Kwanza nipende kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake ya madaraka ya urais, ambayo nafasi ya madaraka ya urais kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 77 toleo mwaka 2005, rais ana kofia tatu. Ya kwanza ni mkuu wa nchi, ya pili ni amiri jeshi mkuu, na ya tatu ni kiongozi wa serikali. Na kwa asili ya nafasi ya madaraka ya rais, mtu ambaye atapewa dhamana hiyo ni mwanasiasa na ni lazima awe mwanachama wa chama cha siasa, na mtu ataupata urais tu kwa kupitia tiketi ya chama cha siasa. Kwa maneno mengine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, naweza muita ni mwanasiasa namba moja hapa nchini. Ana kila haki ya kuwa mwanasiasa na kuishi maisha ya siasa kwa maneno na kwa vitendo, kwa nafasi yake. Kwa hiyo rais anapokuwa anazungumza na Watanzania pahala popote alipo, ana sura tatu: mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu na kiongozi wa serikali. Anapokuwa mkuu wa nchi ndio mwenye dhamana ya vyote, watu na mali zao. Anapokuwa mkuu wa nchi ndio baba mama wa wote, na ndio tunampa dhamana hata ya uangalizi wa baadhi ya mambo ikiwemo ardhi, usalama wetu, usalama wa taifa. Anapokuwa amiri jeshi mkuu, yeye ndiye mkuu wa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama vyote. Na anapokuwa kiongozi wa serikali, yeye ndio mtendaji mkuu wa serikali, kwa maana ya anayekuwa na dhamana ya mwisho ya kuongoza wapi tunakwenda kwa maana ya maendeleo. Na nikisema maendeleo na ustawi wa watu, nazungumzia sera, nazungumzia mipango, mikakati, shughuli mbalimbali ambazo kuzitenda na kuenenda katika kuzitenda zinataka ushawishi, zinataka uwahamasishe watu, na hiyo ndio siasa. Kwa hiyo rais kila anapokuwepo, anapokutana na Watanzania katika hadhara yake, hafungwi kujigawanya. Watanzania hawamgawanyi, wanamuona rais wetu Magufuli. Wakimuona wanachukua lolote kwake. Wakimuona watamwambia mambo ya siasa, wakimuona watamwambia mambo ya uchumi, wakimuona watamwambia mambo ya usalama. Na rais kama baba, ni kama baba kwa mtoto. Atakapokuwa anazungumza na hadhara yake na watoto wake na wananchi wake, wananchi wako huru kumuuliza lolote, iwe kumkosoa, iwe kumpongeza, iwe kumpa moyo aendelee zaidi na mambo kama hayo. Rais ana chama cha siasa kwa sambamba na pamoja na mambo mengine, pia si dhambi kabisa akafika kwenye hadhara watu wakasema, tumependa kazi unayoifanya, tumependa itikadi inayotaarifu matendo yako. Itikadi ya rais wetu ni ile ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimeamua kuacha na kuunga mkono. Kinachoweza tukasema kikafanyika na kikeo utaratibu ni kwamba katika mkutano ya rais, CCM haifanyi siasa pale. Ni Watanzania wanasema sisi tumejitafakari, tunataka kujiunga kwenye chama chako. Na mara zote rais amekuwa anasema, jamani hapa nimekuja kwa dhamana ya urais, sio dhamana ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama mtakwenda CCM, nimekuja na mtu wa CCM, kwa sababu kile kwenye ziara ya rais mtu wa CCM atakuwapo, kwa sababu ndio mwenye dhamana ya kuangalia utekelezaji wa ilani. Tunapokea watu hawa kimya kimya tu, ila lakini wanasema usimnyime mtu haki yake ya kusema kwamba mimi namuunga mkono rais kwenye hadhara ya rais, na rais ni rais wake. Halafu baada ya hapo Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ninafanyia kazi huendelea na utaratibu huo.